Wale maneno walionena kuhusu wewe? Akamwambia nimeyasikia. Mbona ya imamu hukuambia chochote? Akamwambia mimi nimemwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma kama farahtahum fi dunya fafarihuhum fil akhirah. Ya Rabbi, furaha yao walikuwa wanaambia mimi yale maneno, basi ya Rabbi nakuomba usiwafishe ila uwafanyishe jambo ambalo kwamba watalifurahi nalo siku ya Kiyama. Basi uambiwa wale vijana hawakupita wiki ila walitaka toba, waka hata maskani wakenda wakasoma kwa wanafunzi wake. Ona? Yaani mtu wewe akutezee akuteremshe cheo, wewe umuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hidayah. Waambiwa laysa alfutuwa man yadkhulu aljannata wa yusamihu man asaa ilayhi wa innama alfutuwa man la yadkhulu aljannata hatta yudkhila man asaa ilayhi. Futuwa, utu si wewe uingie peponi ukishasema ya Rabbi nalo nikosea mmenisamehe nini, wewe ushavuka. Haa, utu ni wewe mwanzo usiingie peponi mpaka uhakikishe kila alokukosea ya Rabbi, kila alonikosea na kuomba waingize wao peponi mwanzo. Hiyo ndo tabia, hono ndio utu. Kuna tofauti ya wanaosamehe watu kabla ya kutakwa msamaha na wanaosamehe watu baada ya kutakwa msamaha. Daraja ni tofauti. Afu ni kumsamehe mtu hayakutaka msamaha. Wewe hufanyi ila misha kusamehe. Kivipi? Asli ni kwa nini nikutukulie? Kwani umenidhuru nini? Umenidhuru nini mimi? Hukunidhuru mimi, umejidhuru mwenyewe. Lakini mimi sikutakii midhara yako wewe mwenyewe, kwa hiyo nimekusamehe lillahi taala, sababu mimi sipendi midhara kujidhuru mimi na sipendi midhara kumdhuru mwenzangu. Angalia watu wa kweli. Lakini wewe utakuja uraiwe, bwana basi nisamehe. Ah, samehe bwana. Ule mimi simsamehe atakafanya nini? Na kuhukumu, hukumu uovu ni kuhukumu. Ule bwana haingii peponi, ule haisikii harufu peponi. Sifa waweza kuhukumu mwenye kufanya jambo fulani lam yajid urfa aljanna, sawa, lakini dhati huwezi kuihukumu. Waweza kusema mwenye kufanya kitendo fulani au mwenye kufanya jambo fulani hata harufu ya pepo haisikii, kama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema katika Sahihi Muslim, sinfani min ummati lam arahuma fi nnari mithlahuma, akasema rijalun lahum siyatun kaadhnibatil baqri yadribuna biha nnas, kisha akanena wanisaa kasiyat ariyat mailat mumilat ruusuhunna kaasnimatil bukhti la yadkhuluna aljannata wala yajiduna rihaha. Ona watu, alitaja wanaume wenye mboko mboko, kama siku hizi wewe uona fanyia mboka titi uteremsha jeshi huu huipigia watu wao hawezi kamwe, hawamekosea nini? Wameambiwa tu ndani mboko, watieni mboko mboko. Tumenena hawa haingii peponi, watu wakupiga watu mboko tu, si kwa haingii peponi tu, hata harufu ya pepo haisikii. Wanisaa kasiyat ariyat, na wapili ambao sikuwa haingii peponi. Masala kama alikuwa haingii peponi, ngalau akasikia harufu ingekuwa sahali, hata harufu haisikii. Na Mtume swalla sallam atuambia wa inna rihaha latujadu masiratu 500 amin, harufu ya pepo mwendo wa miaka 500 wewe usikia harufu ya pepo. Hey, basi huyu hawezi isikia hata harufu yake. Mwanamke ana tabia gani? Kasi ya aria, huvaa lakini uko tupu. Na hii hadithi ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hela mtu huvaia kawa tupu, mtu huvaa kuisitiri, huvaa kuwa tupu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anena kasia aria, yani fi al-aql la yatasawwar kasia aria, asl allati iktasat lam takun aria, ule alovaa huwa hawi tupu.
Maana kuambiwa wewe uko tupu, mtu kwambia bwana nenda kavae nguo bwana, tupu wewe, au sio? Lakini wewe ndo kile ulokivaa ndo kimekuweka tupu. Bali kistaajabu mwanamke kuvaie kwa watupu. Lakini angalia sasa hivi, alhamdulillah, sadaqa Allah wa sadaqa Rasulullah. Yani kuna shuga transparent, kandu transparent, utatunda sidiria na chupi, na yeye uvae shuga na kandu. Hatuyaoni haya yote? Haya mathibitisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kasia aria, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, maila mumila, ye mwenyewe akenda maila huipondoa, kiuno kikenda huku, kifua huenda huku. Mumila tumilu ayuni nnas, kila mmoja mwangalia yeye. Imekuwa watu kama feni ndiani uzunguka, akipita huku kila mmoja angalia kitu hicho. Ona mwanamke akitembea ndiani catwalk, kuna ule mwendo huitwa catwalk. Kifua huambiwa uende, mwanamke aende kifua kama ndiwa, kiuno kama paka, yani upitishana, kifua kenda huku, kiuno kenda huku, kiuno kenda huku, kifua kenda huku. La haula wala quwwata illa billah. Na nyumbani akenda utafikiri mwanajeshi, meikaza namna hii. Badala nyumbani kwa mumewe ndo aiyate, aiyatilie kuiatilia. Mume hauoni mwendo ule, akifika ndiani ndo ufungua mwendo kisawasawa. Na ziatu kwambia nitaka ziatu za kutembelea ndiani. Basi Mtume swalla sallam anena mwanamke kama huyu licha kuingia peponi, hata harufu ya peponi. Ruusuhunna kaasnimatil bukhti, kwenye zitwa zao utafikiri kuna nundu ya ngamia kwa ile fashion alofunga. Angalia leo kila mmoja utizie pini kama yao, utafikiri kuna kitwa cha pili. Na wao tukuzie ati tena walivyokuwa warongo, hukwambia hai pini ushikilia nini? Ninja. Kabla ya pini ukishikilia nani? Hizi pini siuzi, hazizidi miaka 5 6 hizi pini. Hati ushikilia ninja. Kabla ya pini ukishikilia nini? Yeye umekuwa humwisi mwanamke asokuwa na nyewe wala mwenye nyewe, kila mmoja utukizie jipini hilo. Mtume alinena ruusuhunna kasnimatil bukht, kwenye zito zao tafikiri kuna nundu ya ngamia kwa lile fashion. Sio wanawake watakaoona makini, si kila waetewacho wakitukue tuwaangalie. Kuna zitu jamaa huetewa kusudi watiwe motoni bila kutambua, na wao hawataamali. Haya mapini mapini mengine atakayaangaliwe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia almar'atul hasna, wanawake wazuri, lakini fi mambati sui, alipolelewa malezi si mahala pazuri. Kwa hiyo ikiwa mwanamke ni umemwona ni mzuri, lakini malezi hakupewa mazuri, jitahadharishe naye, ingawa waweza ukambadilisha. Hakuna, usimkatie mtu tamaa kuwa hawezi kubadilika. Waweza ukambadilisha, waweza akawa mwema, aweza akawa ni mwanamke wa kupigiwa mfano. Na hiyo dhalika fadlullahi yutihi man yasha innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Ikrima bin Abi Jahl, mtoto wa Abu Jahl, Firaun hadhihi al-umma. Lakini leo umekuwa ukimtaja Ikrima lazima useme radhiallahu anhu, si lazima yani, lakini wasema radhiallahu anhu kujua kwamba huyu radhi ya Mwenyezi Mungu amezipata. Kwa hiyo ukitaka kutagua mwanamke, angalia mwanamke ambaye kwamba ametokea katika machimbukizi yaliyokuwa mazuri, familia yake nzuri, yajulikana kwa wara, kwa uchamungu, yajulikana kwa ifa, kujizuilia na machafu. Sio nyumba kila mmoja huhimizana, yeye aketi tu toka kazengea waume. La haula wala quwwata illa billah. Hana wewe ndio ukuwa huko usema, lakini yeye hajambo, hajambo. Adwa albalidi ila aljalidi sari'atun kaljamri tudau fi ramadi fatakhmudu. Kaa ukileka kwenye ivu, maivu hayawi makaa, lile kaa nalo litakuwa nini? Ivu. Ule mwenye upele Akiingia kwa wale ambao ni wazima, wale wazima hawampasi uzima, na wao siku ya pili utamwona kila mmoja kama kitawau huikuna. Kwa hiyo wewe ukiona kwamba wewe huna tamakuni katika akhlaq, tahadhari mwanamke mbaya. Sifa ya mwisho katika hizi sifa tulizozipangilia, an la takuna almar'atu min alqarabati alqariba. Si uzuri kuoa familia, yani mwanamke first cousin, si uzuri. Uzuri ni al-ightirab. Kwa hiyo kuna umuhimu familia yangu ikishikana na familia yako. Sasa mimi mathalan, mimi familia fulani, mimi ni mimi Jamalul Leili, nioe tena Jamalul Leili, hatukukuza kitu, tumebaki pale pale Jamalul Leili. Lakini mimi Jamalul Leili nimekwenda kuoa Basalama Urongo. Jambo la Jamalul Leili la Basalama na jambo la Basalama la Jamalul Leili, nimeungamanisha kundi, sikuungamanisha. Lakini wewe ni Basalama, umekwenda kuoa pale pale Basalama. Wewe Bawaziri, umekwenda kuoa pale pale Bawaziri, mmekuwa bado kitu kile kile, mkipatikana na jambo nyinyi tu. Lakini utaona kwani huyu alokufa kina nani? Maana huona watu tofauti tofauti. Huyu alokufa kina Jamalul Leili, mbona huona na kina fulani alikuwa ameoa fulani, na babake alikuwa ameoa kabila fulani, na ndugu yake sio ameoa makabila yote yamekusanyika pale. Sababu ndiyo iliyosababisha nini? Ni kwa kule kuoa mbali. Kwa hiyo Uislamu umependekeza, si haramu kuoa first cousin, lakini ni uzuri. Na wenyewe saa nyingine hata Waswahili wanao msemo kwambia, ukimwoa mke ndugu hamvyai. Yaani ukioa mke ambaye ni ndugu yako hamtozaa, na mkizazi jana uzaliwa zijana zifefefefe hazina nguvu nguvu. Maanake wewe ule humuona kama sister yako, ukikaa naye huona kama sister yako, mpaka saa nyingine labda mmekula zitu za kisawasawa ndio mutamaniane. Lakini ule mwanamke ambaye toka mbali humuyuya, huwa ukimuona wewe waona kitu kipya. Lakini ule kila siku kuanzia ujanani mlikionana, kuanzia ujanani mkionana, basi ile matamaniwa wewe ule utangamana naona sana, matamaniwa hufanya nini? Hupungua.